Mambo vipi mzee?
Fresh fresh kwema.
Kwema, mambo nasemaje huko?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu bwana, wazima huko.
Huko tunashukuru Mungu. Vipi hali huko?
Hali tupo, Mwenyezi Mungu asaidia, joto tu.
Huko pia naona limeanza anza sasa hivi kidogo, ila usiku mambo yanakuwa mazuri kama mida hii. Halisumbui kwa usiku make huku kidogo usiku hali inakuwa vizuri, hata watu tunaweza kukaa nje kama hivi.
Joto lipo hata usiku, lakini kama ulivyosema kwamba kunakuwa na ahueni kidogo kuliko mchana, lakini joto lipo.
Mhm.
Mm.
Bana mzee, kutokana na ile silsila yetu ya mazungumzo ambayo yametangulia huko nyuma, leo nimeona nikuulize swala jipya ambalo limejitokeza.
Mm.
Nadhani jana utakuwa umeshuhudia ziara ya rais wa Urusi Putini katika taifa la Korea Kaskazini.
Ndio. Mm.
Bila shaka ziara hiyo ni haikuwa tu kama ziara nyingine au za marais wengine wanavyofanya ziara kwenye nchi nyingine. Itakuwa kuna jambo kubwa limefanyika na mikataba imesainiwa.
Ni kweli, ni kweli.
Unadhani ni kitu gani ambacho kimesainiwa kwenye hiyo mikataba, alafu pia mikataba hiyo inaweza ikawa imekuwa ni sababu ya nini ya kuamsha hisia za nchi za magharibi, yani nikimaanisha kuwa hawajafurahika na swala hilo. Unadhani ni kipi hasa ambacho kinaendelea baina ya mataifa mawili?
Rais wa Urusi Vladimir Putin alifanya ziara yake kama ulivyosema kwenda Korea Kaskazini kwa mzee wa kiduku, sema mzee wa kiduku,
Ndio, ndio,
Kim Jong Un, kama nitakuwa nimesoma kwa ufasaha.
ndio, ndio.
Ni ziara ambayo bila shaka haikuratibiwa kwa muda mrefu sana, lakini ni ziara ambayo kwa namna moja ama nyingine imekuwa na maneno mengi sana hususa kwa nchi za magharibi, kwa maana Ulaya, lakini pia na mshirika wao Marekani. Baada ya
Mm,
maneno mengi mtandaoni, kila mtu anazungumza lake, imebidi nijaribu kutafuta mkataba wenyewe ambao umesainiwa unazungumzia nini, kuna nini ndani yake, kwa nini ya, hii ziara ya Putin kwenda Korea Kaskazini imechukua sehemu kubwa sana ya waandishi wa habari kuanza kuizungumza na kujadili, lakini pia wataalam mbalimbali upande wa siasa, upande wa uchumi, upande wa ulinzi.
mm,
Kwa hiyo nimebahatika pia kuona huo mkataba ambao umesainiwa.
mm, mm.
Ni mkataba wa kimkakati kama wenyewe walivyosema. Huu mkataba nitakuja kuhusia baadaye.
Ndio,
Upo mezani pia. Mkataba kama huu upo mezani kati ya Urusi na Irani, lakini bado haujasainiwa. Na nasema uko mezani, nitakuja kuhusia baadaye kidogo.
mm,
Sasa kitu ambacho kipo kwenye huu mkataba ni mkataba wa kimkakati kama nilivyosema, mkataba wa ushirikiano wa kimkakati.
ndio,
Hiyo ndio unwani ya mkataba wenyewe, mkataba wa ushirikiano wa kimkakati kati ya Urusi na Korea Kaskazini. Lakini jambo la msingi hapa lazima tujue kwamba huu mkataba wa kimkakati kati ya Korea na Urusi unazungumzia nini hasa, kipi ambacho kipo ndani yake, ndo kitu cha msingi nadhani ambacho nadhani wadau wangekuwa wanatamani kusikia kwa kiasi kikubwa.
mm. Ndio, ndio,
Shirika la habari la Korea Kaskazini lilichapisha maandishi kamili ya mkataba wa ushirikiano wa kimkakati huo ambao ulitiwa saini na rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Korea Kaskazini Kim Jong Un.
mm, ndio, ndio,
Mkataba huo utaanza kutumia kwa muda usiojulikana, yaani utaanza, haujaelezea tarehe unaanza lini, haujaelezea tarehe unaanza lini lakini pia mkataba wenyewe utajumuisha vifungu 23 katika nyanja mbalimbali za ushirikiano.
ndio, Ndio. Vifungu vingapi?
Umebeba vifungu 23, vifungu 23 katika nyanja mbalimbali za ushirikiano kati ya mataifa hayo mawili.
Aha. Ndio, hapo nimekupata.
Lakini mimi katika kusoma mkataba na kuchambua imenibidi nianzie kifungu cha tatu ambacho pengine nimeona kuna yale ambayo pengine ningetamani kuyajua zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo sijaangalia mkataba wote kwa ujumla, kwa hiyo nimeangalia nukta ambazo ni muhimu sana.
Ndio, na hicho ndo wasikilizaji wetu wanatamani kukifahamu, yani kwenye hivyo vifungu ambavyo ni muhimu.
Yeah, kuanzia kifungu cha tatu na kushuka chini, kuanzia kifungu cha tatu kwenda cha nne na kuendelea, ndio kuna vitu vile ambavyo pengine wazungu wamekuwa wakizungumzia sana tangu mkataba huu usainiwe, kwa maana mataifa ya Ulaya, lakini pia Marekani na washirika wake kwa ujumla. Kwa hiyo imebidi nianze kifungu cha tatu ambacho nimeona kwamba kinalenga kabisa au kina uhusiano na yale ambayo mataifa ya Ulaya na Marekani wanazungumzia sana.
Ndio.
Kifungu cha tatu kinaelezea kwamba kuwa pande hizo mbili, kwa maana Urusi na Korea Kaskazini, zitashirikiana
Ndio. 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 Ndio.
ili kuhakikisha usalama wa amani,
Ndio. Halo.
kwamba nchi hizo mbili
Ndio.
zitashirikiana ili kuhakikisha usalama na amani, na iwapo kutatokea tishio la mashambulizi kutoka kwa nchi ya tatu,
Ndio.
Urusi na Korea Kaskazini zitakubaliana kuhusu hatua za ushirikiano ili kuondoa tishio hilo.
Aha.
Kwa maana endapo kutatokea
Yani ndio.
tishio la mashambulizi kutoka nchi ya tatu, yani ima nchi mojawapo labda ya Ulaya, nchi yoyote ikaipiga labda Urusi,
Yani yani kwa mfano rahisi kwenye haya machafuko, mfano mwepesi tu kwa kurahisisha, mfano haya machafuko ambayo yameendelea baina ya Urusi na Ukraine.
basi Korea eh, eh,
Yani kwa mfano Ukraine akipata usaidizi kwa NATO dhidi ya Urusi, yani maana yake Korea Kaskazini atakuwa upande wa Urusi katika kumsaidia kwenye haya nani kuondoa ghasia hii, si ndio?
mm, Bila shaka yani kama alivyosema kwamba sasa hivi nchi za labda za NATO, umoja wa NATO, umoja wa kujihami wa NATO Ulaya, labda Poland kwa mfano, akiingia kujiunga na Ukraine kwa ajili ya kumpiga Putin au kwa ajili ya kumpiga Urusi, moja kwa moja itamlazimu Korea Kaskazini kuingia uwanjani kwa ajili ya kumsaidia Putin.
Mm, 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 mm,
Vile vile
mm,
Korea Kaskazini endapo atashambuliwa labda na Korea Kusini au na Japan au taifa lolote, Marekani na nchi zingine,
mm, mm,
itamlazimu Urusi aingie mzigoni kwa ajili ya kumsaidia Korea Kaskazini.
mm.
Hicho ni kifungu cha tatu ambacho nimeanzia kutazama mkataba wenyewe. Kifungu cha nne,
Ndio. Mm,
kifungu cha nne kinasema ikiwa mmoja wa wahusika atajikuta katika hali ya vita kwa sababu ya shambulio la silaha na nchi moja au zaidi, upande mwingine utaupa msaada wa kijeshi mara moja kwa njia zote zinazopatikana kwa mujibu wa ibara ya 51 ya mkataba wa Umoja wa Mataifa.
mm, mm. Ndio. Mm, mm, mm. Ndio.
Sijui tumeelewana hapa kwamba ikiwa mmoja wa wahusika
Hapo nimekupata, hapo nimekupata bila shaka.
yani ambao wahusika wa mkataba kati ya Korea Kaskazini na Urusi,
Ndio. Yaani baina ya mataifa mawili, baina ya mataifa mawili.
baina ya mataifa haya mawili, mmojawapo
Eh, eh.
akijikuta katika hali ya vita kwa sababu ya kushambulia kwa sababu ya kushambulia kwa sababu ya shambulio la silaha,
Mm. Shambulio lolote, kwa sababu ya shambulio lolote la silaha au
shambulio la silaha na nchi moja au zaidi. Yani mfano sasa hivi Urusi kapigwa labda na Poland au NATO kwa ujumla wakampiga Urusi, nchi moja au zaidi.
au NATO kwa ujumla, ndio.
Upande mwingine utampa msaada wa kijeshi mara moja. Yani upande ima ikitokea kwa Korea, Urusi atampa msaada Korea, ikitokea kwa Urusi, Mkorea atampa msaada Urusi mara moja kwa njia zote zinazopatikana kwa mujibu wa ibara ya 51 ya mkataba wa Umoja wa Mataifa.
51 katika mkataba wa Umoja wa Mataifa, ndio.
Kwa maana huu mkataba kama huu
Mm.
Umoja wa Mataifa
Mm.
unautambua vizuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo huu msaada kati ya hawa wawili utakuwa ndani ya sheria za kimataifa.
Mm. Ndio.
Kifungu cha tano.
Sasa ni ndio.
Kwa hivyo kuna swali hapa.
Endelea na kifungu cha tano, maana nitaka nikuulize tu swali, lakini naona ni litafaa baada ya kusikiliza vifungu vyote kwa pamoja, pengine majibu yakapatikana kutokana na swali ambayo ningeweza kukuuliza.
Ndio kifungu cha tano
Ndio.
cha makubaliano hayo, yani ya mkataba kati ya Korea Kaskazini na Urusi, kinasema kwamba hairuhusiwi kuhitimisha makubaliano na nchi zingine ambayo
Mm. Mm. Mm.
yataathiri uhuru na usalama wa moja ya washiriki wake.
Mm. Mm.
Sasa tumeelewana?
Ndio, hapo nimekupata.
Kifungu cha sita
Ndio. Pita.
kina tafsiri kifungu cha sita, kwa hiyo nimeacha nacho, nimeenda kifungu cha nane.
Ndio.
Kifungu cha nane kinasema kwamba pande zote mbili zilikubaliana kuchukua hatua za kuimarisha uwezo wao wa ulinzi ili kuhakikisha amani ya kikanda na kimataifa.
Mm. Ndio.
Kifungu cha tisa mpaka 15 nimeachana navyo kwa sababu havikuwa na nani sana, kwa sababu ni mle mle tu, havikuwa na msingi sana kwa ajili ya kujaribu kufupisha.
Mm. Mm. Na msingi sana. Ndio. Havijakuwa na msingi kihivyo, eh.
Nimeenda mpaka kifungu cha 16.
Ndio. Ndio.
Kifungu cha 16 kinasema kwamba Urusi na Korea Kaskazini hazitatumia hatua za kulazimisha upande mmoja dhidi ya kila mmoja.
Unarudia tena hicho kifungu mzee, hapo sijakupata vizuri.
Kifungu cha 16, Urusi na Korea Kaskazini
Ndio. Eh. Ndio.
hazitatumia hatua za kulazimisha upande mmoja dhidi ya kila mmoja.
Ah, yani kwa maana ya kwamba hawatulazimishana wenyewe kwa wenyewe.
Hawatolazimishana wenyewe kwa wenyewe kwamba mimi nikiingia mzigo lazima uingie,
Mhm. Eh, yani si lazima.
sio la
Yani na khiari.
lakini sasa ukishaingia mkataba, kwa sababu vifungu vya vilivyotangulia vinaonyesha ulazima, lakini ukija kwenye kifungu hiki ndio maana kakichukua pia kinaonyesha kwamba sio lazima moja kwa moja.
Ndio.
Sasa kuna kupingana pengine pengine ni kama mbinu tu kwa ajili ya kujaribu kupunguza labda kwa kasi kwa wale ambao labda kwa maadui zao kuanza kujadili na kadhalika.
Eh, yani kuna khiari baina ya.
Ni mbinu hizi, lakini sidhani kama Urusi akiingia vitani
Mm. Ndio.
Korea Kaskazini atakaa bila. Mkataba huu ni ulinzi na wa pamoja kati ya mataifa hayo mawili.
Mm. Na baina ya hizi mataifa mbili, yani kulindana wenyewe kwa wenyewe kutokana na shambulio lolote lile.
Kulinda shambulio lolote. Sasa tumeona juzi kati hapa Marekani baada ya umoja wa kujihami wa NATO, huu mkataba umekuja baada ya mataifa mengi ya umoja wa kujihami wa NATO pamoja na Marekani wakianza kutuma mifumo ya ulinzi ya anga Ukraine na pengine pia na ndege na silaha nzito nzito kwa ajili ya kumsaidia Ukraine, jambo ambalo lilipelekea Putin kutuma nyambizi kwenda Cuba
Mm. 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 Ndio. Mm. Sahihi sahihi.
kwa ajili ya ambao ni
Naam. Niona hata na baadhi ya mazoezi walikuwa wanafanya.
ambao kwa sababu ni karibu sana Cuba na Marekani ni tunaweza kusema labda Zanzibar na Tanzania bara ni karibu sana yani
Sahihi sahihi. Si mbali sana.
ni karibu sana. Kwa hiyo Putin ni kama vile anajibu, lakini pia leo umetoka taarifa kutoka ikulu ya White House Marekani, jioni ya leo hii wanasema kwamba Marekani imeamua kutuma mifumo yote inayozalishwa kwa sasa ya Patriot na NASAMS nchini Ukraine.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Hii
Ndio.
Patriot ni miongoni mwa mifumo ya ulinzi bora, ni bora wao wanavyosema, kwa sababu wao mataifa ya magharibi pamoja na Marekani kile wanachokitengeneza huwa ni bora kuliko cha mtu mwingine.
Mm.
Kwa hiyo na si ngoja tuseme kwamba ni bora,
Sahihi sahihi. Kwa mujibu wao wanaona ni
lakini tumeona ikipigwa kila siku mashambulizi Ukraine yanapigwa kila siku na hawezi hata kudungua bwana chochote.
kwa mujibu wao wenyewe. Mm.
Kwa hiyo kwa vyote vile wao wanasema ni bora, si ngoja tuseme bora kwamba Marekani imeamua kwamba mifumo yoyote ya ulinzi ambayo inazalishwa kwa sasa ndani ya Marekani,
Eh, eh, mm.
mifumo ya ulinzi ya Patriot lakini pia na NASAMS zinatumwa nchini Ukraine kwa ajili ya kuongeza nguvu, kuongeza nguvu jeshi la Ukraine.
Mm. Mm.
Mwanzo wakati nadhani kuwa ni majibu tu kwa ajili ya pengine kumjibu Putin na kadhalika, lakini nikirudi mwanzo kabisa niliwaambia watazamaji wetu kwamba huu mkataba wa Korea Kaskazini unafanana na mkataba ambao uko mezani kati ya Irani na
Eh, mm. Mm. Mm.
Urusi. Huu mkataba kulikuwa na vitu vichache sana ambavyo bado vilikuwa vinajadiliwa.
Mm. Mm.
Kwa bahati mbaya sana ulikuwa mwishoni kukamilika, lakini katokea ndio kifo cha rais wa Iran Ibrahim Raisi, Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti huko aliko.
Mm. Mm.
Kwa bahati mbaya ndio katokea kifo, lakini kwa sasa nadhani mazungumzo yamesimama kwa sababu Iran sasa hivi wako kwenye kama kipindi cha mpito, wanataka kufanya uchaguzi na kadhalika.
Mm. Mchakato wa uchaguzi.
Bila shaka huu mkataba utakuwepo nadhani kati ya Irani na Urusi, ikimaanisha kwamba mkataba ambao utamfanya Iran kuwa endapo Urusi akishambuliwa basi Iran ataenda kumsaidia, lakini pia endapo Iran atashambuliwa basi Urusi ataingia mgongoni kumsaidia.
Ulikuwa ni mchakato wa uchaguzi sasa. Mm.
Na hii haihusiani na operation maalum wanayofanya Urusi ndani ya Ukraine, kwa sababu sasa hivi sio kwamba Urusi anashambuliwa. Kwa hiyo Korea Kaskazini, huu mkataba unaweza usimhusu sana, kwa sababu labda kumpa tu silaha kama rafiki wa kawaida, lakini jeshi moja kwa moja, hapana.
Mhm.
Labda endapo majeshi ya NATO, Marekani yataenda moja kwa moja kupigana na Urusi, basi bila shaka tunaweza kumuona Ukraine akiingia, tunaweza kumuona Korea Kaskazini akiingia mzigoni, lakini pia Irani mwenyewe kwa sababu ni washirika wa Urusi wa karibu sana, lakini pia China na wenyewe ni wamekuwa na ukaribu mzuri sana, lakini pia bila kumsahau Belarus.
Mm. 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 Mm.
Belarus huyo ndio rafiki wa karibu zaidi kuliko nadhani taifa lolote, kwa sababu kwa sasa hivi Urusi ametuma silaha za nyuklia za kimkakati kwenda Belarus kwa ajili ya ulinzi.
Mm.
Kwa hiyo ni ukiona mpaka taifa linafikia hatua hii ya kusaidia silaha za nyuklia, maana yake kuna ukaribu wa hali ya juu sana.
Mm.
Kwa hiyo hiki ndicho kilichojiri kwenye mkataba wa Urusi, lakini pia na mwenyeji wake Korea Kaskazini, na ndio mkataba ambao kwa sasa unajadiliwa sana ulimwenguni kuliko kitu chochote.
Ah, mm, mm. Naam, katika kumalizia malizia kuna haya maswali ambayo kuna swali moja limejitokeza hapa kwangu na kama tuichukulie kama swali la nyongeza na pia linaweza likawa sababu ya kuwafaidisha watu wanaefuatilia chaneli yetu na watazamaji kwa ujumla.
Ndio. Mm.
Kama mkataba upo katika kanuni ya Umoja wa Mataifa, yaani umesimama katika misingi ya kanuni ya Umoja wa Mataifa kama ambavyo umezungumza pale mwanzo, ni kwa nini umekuwa ni sababu sasa ya hasira katika mataifa ya Magharibi?
Mm. Kwanza ni mkataba ambao
Maanake haujawapendeza watu wengi.
umesainiwa na mataifa mawili yenye nguvu duniani, lakini pia yenye silaha za nyuklia.
Mm.
Na wazungu au Umoja wa NATO, mataifa ya Ulaya pamoja na Marekani, wao lengo lao ni kuitawala dunia, kusiwepo na mpinzani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kunapokuwa na combination, mfano timu moja, mfano hebu chukulia tu kuna timu yako labda ya kivita ndio hiyo, ni Urusi, ni Belarus, Korea Kaskazini, ni China, ni Irani,
Mm. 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 Mm.
ukiongeza na watu wengine ambao hawajulikani huko, labda sijui pengine Pakistan anaweza kuingia, India hatumweki haeleweki, lakini pia Cuba anaweza kuingia.
Mm. Mm.
Wewe unafikiria nini? Na uzuri ni kwamba wenyewe wamejigawa, tofauti na NATO.
Ndiyo, ndiyo.
NATO wako sehemu moja asilimia kubwa, ukimtoa Marekani, lakini hawa wamejigawa, yani huyu yuko Mashariki ya Kati, huyu yuko Ulaya penyewe huko, huyu yuko sijui Mashariki ya mbali huko huko, sijui huko Amerika.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Sahihi, sahihi. Mm. Mm.
Ni mtihani sana, yani kukabiliana na watu ambao wako mbalimbali ni vigumu sana, ni vigumu sana.
Latini huko Malatini.
Kwa hiyo ni mkataba ambao
Sawa, nimekupata.
hauwezi kuwafurahisha hata kidogo, hauwezi kuwafurahisha hata kidogo.
Ndiyo.
Na ukiangalia mataifa yote haya karibu yana nguvu kuliko karibu mataifa yote ya Ulaya.
Mm.
Ukiangalia wote wana nguvu kubwa sana kuliko mataifa mengine ya Ulaya.
Sahihi, ni sahihi.
Mataifa mengi ya Ulaya yana nguvu, yani machache sana, Ufaransa, Uingereza,
Na
labda Mjerumani, lakini pia washafilisika sasa hivi, hali yenyewe ni mbaya.
ndiyo, ndiyo. Mm.
Kwa hiyo mikataba lazima kwa vyovyote vile hawezi kufurahisha mikataba namna hii.
Si kama mwanzo.
Kwa vyovyote vile
Sasa hivi kuna nchi nyingi zimeendelea kiteknolojia, sio kama mwanzo.
hawezi kufurahia. Wahouthi pale wako bahari nyekundu pale, kila siku nalipua meli. Marekani wala Uingereza wameshindwa hata kuwahimili
Sahihi. Na
Wahouthi pale, wamewashinda.
wamewashinda taifa dogo tu kama lile pale.
Sasa unakuja kusikia tena mkataba wa Urusi na Korea Kaskazini, Irani yuko njiani, China ndio yuko hapo.
Sahihi, sahihi. Lazima wakasirike, lazima wakasirike,
Lazima kwa vyote vile lazima wakasirike, na lakini pia haya ni mataifa pia ambayo yanajitegemea, yani yanaweza kuzalisha silaha, yana uchumi, yana malighafi, yana kila kitu takriban.
lazima wakasirike.
Ukiachana Korea Kaskazini sawa, lakini Korea Kaskazini vitu ambavyo vingine hana, mara nyingi anachukua Urusi tena kwa usafiri wa treni tu,
Mm. Mm.
sio mpaka azunguke na bahari sijui mbali, ana treni tu anafika.
Sahihi, sahihi.
Kwa hiyo ni mataifa ambayo yamekaa kimkakati kwanza, lakini pia yana nguvu. Kwa hiyo kwa vyote vile ni pigo kubwa sana kwa mataifa ya
Yaani strategia yao iko vizuri.
kwa hiyo jiografia yao imekaa poa sana kwa ajili ya ulinzi na uchumi. Kwa hiyo kwa vyote vile hawezi kufurahishwa na kitu hiki hata kidogo, hawezi.
Ah, Nashukuru sana, nashukuru sana kwa mazungumzo haya mazuri. Kwa kumalizia malizia, mzee, tudokeze kwa kumalizia malizia bana, kwa kuwa umezungumzia mataifa mawili Korea Kaskazini na Urusi, mi nilikuwa nataka tuzungumze kidogo tu, hata kama ni dakika moja kuhusu nini Korea Kaskazini na Korea Kusini, kwenye zile fujo zilizotokea, vita ya takataka. Kwa lugha nyepesi uliita vita ya kinyesi.
Nadhani tuifanye siku nyingine, lakini pia kwa kumalizia pia Rais wa Urusi Vladimir Putin amewatoa wasiwasi mataifa ya wale ambao ni hawana uhusiano mzuri na Korea Kusini, yani sasa jirani yake Korea Kusini.
Ndio.
Amesema huu mkataba sio kitisho kwa Korea Kusini, lakini ni kitisho endapo Korea Kusini itamshambulia Korea Kaskazini. Kwa hiyo anasema huu mkataba unafanya kazi pale ambapo mwenzake ameshambuliwa.
Yani kama atatumika kisiasa katika kumshambulia mwenzake.
Sasa
Mwenyezi Mungu awasaidie wana mataifa hao asije akajaa vinyesi kama ambavyo nanilii wake.
kwa hiyo kinachoendelea vita ya kinyesi, mashambulizi ya kinyesi kati ya Korea Kusini na Kaskazini.
Taizungumzia siku nyingine hii.
Nadhani wadau wetu wakae mkao wa kula. Hivi karibuni tunakuja na hiyo mada, Mwenyezi Mungu akituweka inshallah.
Bwana tutakuja kuwaletea hii.
Muhimu muhimu tu wakae mkao wa kula.
Nashukuru sana, nimefurahi na pia nadhani wafuatiliaji wetu nao wamefaidika pia. Kama walikuwa na maswali nadhani wataweza kuuliza kwenye comment pale tutakapopata muda tutaweza kuwajibu katika comment, na nikutakia usiku mwema. Nashukuru sana, nimefaidika na haya mambo yanaendelea sana sana ya kisiasa, na nashukuru sana, asante sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana. Asante.
Uwe na usiku mwema.